Tunajua Mheshimiwa Rais amerejea mara nyingi sana kusema mifumo isomane, na sisi kama wizara tumelichukua hilo priority namba moja, na kwa kupitia mradi huu wa DTP tumeelekeza hela nyingi kwenye eneo hilo. Mojawapo ya mifumo kusomana, tumejaribisha kutengeneza kuja na mfumo unaitwa Jamii Namba. Jamii Namba ni ile namba ya NIDA. Sasa tunategemea mwisho wa mradi huu kila Mtanzania atakuwa na namba hiyo, na hiyo namba itamwezesha ule Mtanzania kupata huduma mbalimbali ndani ya nchi. Mfano, ukitaka kwenda hospitali utaulizwa jamii namba yako wewe. Ukitaka kupata passport utaulizwa jamii namba. Ukitaka kupanda treni ya mwendo kasi lazima uwe na namba hiyo. Ukitaka maybe huduma ya hospitali lazima uwe na namba hiyo. Kwa hiyo sasa katika utekelezaji wa mradi huu, kwa hiyo sisi tutakuja na kitu kinaitwa jamii namba, na hiyo jamii namba ni namba ya jamii. Wewe itakuwezesha kama jina linavyosema jamii, kwa hiyo itakuwezesha kupata huduma zote zile za kijamii. Na mwisho wa siku kwenye jamii namba hiyo pia tunajaribisha kutekeleza, tutakuja na jamii kadi. Jamii kadi ile ambayo itakuwezesha wewe kufanya malipo mbalimbali kwa kutumia kadi. Na mwisho wa siku ile jamii kadi, na kila Mtanzania anategemea kuwa na wallet yake. Ndani ya ile wallet utakuwa unaweza, itakuwa ina fedha, itakuwa ina vitambulisho vyako vyote vya kidigitali, mfano pasipoti, cheti cha kuzaliwa, cheti cha masomo, cheti na vitu vingine vyote vile. Kwa hiyo ile wallet ambayo itakuwa linked na jamii namba, ambapo ile jamii namba itakuwezesha wewe kukutambua kama Mtanzania, alafu ile wallet ambayo itakuwa linked na jamii kadi ambayo itakuwezesha wewe kufanya malipo mbalimbali ndani ya nchi. Kwa hiyo sasa nategemea mwisho wa mradi huu tuwe na kitu hicho. Kwa hiyo ni maana yake mwisho wa siku Mtanzania zile taarifa zake zote ziwe linked, zinasomana kwenye namba moja. Ile namba itamwezesha kuaccess vitu mbalimbali na huduma mbalimbali ndani ya nchi Tanzania na uweze kufanya malipo mbalimbali. Kwa hiyo sasa sisi tupo kwenye hatua za mwisho, na tunategemea mwisho wa mradi huu huo mfumo utakuwa tayari na umekamilika na tutaweza kutatua tatizo ya mifumo kutosomana.